Yaani unajua katika viongozi sawa wa Simba, umenelewa bwana au mfadhili wa Simba sawa, ambaye anapaswa wana Simba tusimsahau ni mzee Azim Dewji. Yaani ule mzee kwanza ana roho ya ajabu, alafu ana moyo wa ajabu katika kuipenda Simba. Sijui umeelewa? Hata ukiangalia ile kampuni yake zamani ilikuwa inaitwa Highway, lakini sasa hivi imeanza na Simba SSCS. Umeelewa? Yaani mpaka kampuni yake kaianzia na Simba. Yaani ule mzee anaipenda Simba hakuna mfano. Yaani hata ukienda mule ofisini kwake unakuta ni mapicha picha ya Simba. Yule mzee anaipenda Simba vibaya. Umeelewa? Yaani kwanza anastahili maua yake. Umeelewa? Yaani anastahili maua, anapitia changamoto za aina mbalimbali, maneno ya aina mbalimbali, watu wanasema, wanaongea, lakini yeye hana habari, yeye anachoiangalia Simba yake inafanya nini. Yaani yuko bega kwa bega na Simba yake. Mfano kama hii mechi ya juzi. Yaani yeye kama yeye, sawa, ameweka programu ya kuchangia damu kwa ajili ya sadaka. Unajua Mungu unaweza ukamuomba lakini lazima utoe sadaka. Kwa hiyo yeye sadaka yake, umeelewa bwana, ni kwa ajili ya wagonjwa. Kuna wagonjwa leo Tanzania wanapata tabu kwa sababu ya damu. Unaweza ukaenda Muhimbili pale una mgonjwa wako anatakiwa ongezewe damu. Kama haupo katika ile damu salama, umeelewa bwana, uandae pesa kweli kweli ili uweze kupata damu ya kumpania kumpa ndugu yako. Kwa hiyo yeye akaweka program maalum Moi pale. Umeelewa, ambayo ilifanyika nadhani siku ya Jumamosi. Umeelewa? Watu wakachangia damu pale. Katoa jezi pale 200 pamoja na bukta zake. Ukichangia damu unapewa na zawadi ili kuwa motivate watu waweze kutoa nini? Kutoa damu. Akatoka hapo tena Zanzibar siku ya Jumapili asubuhi ikafanyika tena. Umeelewa bwana? Ikafanyika tena, akachangia na damu Zanzibar. Kwa damu ya hapa ikaachwa Muhimbili, damu ya kule ikapelekwa tena nini? Hospitali ya nini? Nadhani hospitali ya Jang'ombe kule. Kwa hiyo yani mzee anajitoa sana kwa Simba. Na ndio maana tunasema wazee wote, yani wale viongozi ma legend wote, hebu warudi kwenye Simba yao. Umeelewa bwana? Warudi kwenye Simba yao, tuwe kitu kimoja, tutengeneze slogan yetu ya Simba nguvu moja. Na waige mfano halisi kutoka kwa Azim Dewji. Umeelewa? Yaani unaweza ukashangaa tu siku akakaa kupigia simu, umeelewa bwana? Sasa mtu kama Azim Dewji anakaa anakupigia simu mtu kama Kisugu, anampigia simu mtu kama Mzalamu, anampigia simu mtu kama Dr. Mo. Umeelewa bwana? Una lolote, una chochote, anakupigia simu mtu kama GB 64. Yaani hata wewe unafarijika katika kuipambania nini, kuipambania timu. Lakini unakuta viongozi wengine hawafanyi hivyo. Lakini viongozi wa Simba, yani unaweza ukakaa ukashangaa tu Mangungu anakuja anakupigia simu. Yaani ile inakutia nini nguvu? Try again anakupigia simu, Magoli anakupigia simu. CEO wa Simba anakaa anakupigia simu. Ahmed Ally ndo usiseme, anaweza akaamua tu usiku, bwana vipi bwana, mnaongea mnafanya nini? Sasa ile inaleta nini? Inaleta hamasa. Leo anatokea mtu mjinga mjinga mmoja anakwambia viongozi wa Simba hawajali mainfluencer wao. Umeona? Ni vitu ambavyo yani havina mantiki yote, na wanataka kutugombanisha na nani? Na viongozi wetu. Lakini kiuhalisia ndio yapo mambo madogo madogo, lakini uwezo ukasema viongozi wa Simba hawajali nini? Mainfluencer wao. Umeelewa bwana? Tuko pamoja sawa na mzee wetu, tunaenda naye pamoja sawa kuelekea katika kuliendesha hili jahazi la Simba. Na yeye ndo ana experience kubwa ya mashindano ya kimataifa yule mzee, kwa sababu ndio mtu wa kwanza kuwatoa Simba matongotongo. Umeelewa bwana? Kwa miaka hii ya karibuni, miaka 90. Umeelewa bwana? Ndio Simba inarudi tena katika nini, motivation ya kwenda wapi? Ya kwenda finali katika kombe la CAF, kipindi kile linaitwa Abiola, Mashudu Abiola. Simba inaenda, yeye ndo alikuwa mfadhili. Kwa hiyo sasa hivi bado anatembea na timu yake. Hebu angalia umri aliokuwa nao, lakini anapanda ndege kila kukicha. Ndege inatisha, lakini anapanda ndege kila kukicha, anatembea na timu. Popote Simba ilipo na yeye yupo. Mechi yote away. Sasa hivi anajiandaa kwenda South Africa. Misri kaenda, Angola kaenda, Tunisia kaenda. Yuko pamoja na timu yake. Haya, ayu kama hivyo hamasa anajitoa goli moja milioni 5 sasa hivi. Sidhani na hii anaweza akaongeza mzigo. Umeelewa bwana? Assist milioni 2.5, ndo mtu wa kwanza kuanzisha assist milioni 2.5, goli milioni 2.5, jumla milioni 5. Hebu angalau mzee alivyokuwa na akili nyingi. Yaani amezeeka lakini uzee wake unaambatana na busara. Kwa sababu watu wengi wanasema kila unavozidi umri unavozidi kuongezeka unakuwa na mental retardation. Lakini huyu mzee yani imekuwa kama vice versa. Kila anavyozidi umri unavozidi kuongezeka, yani yeye anakuwa na mental nini? Mental ability yake inazidi kunini? Kuongezeka. Umeelewa bwana?
Hebu angalia hili swala, kaangalia huu uchoyo unatokana na nini sasa? Ili tusiweke uchoyo, natoa milioni 5, 2.5 mtoa assist, 2.5 mfanya nini? Mfungaji, ili kuua lile swala. Na kweli swala limekufa, mechi na Almasri hapo. Goli zimepatikana za kutosha, watu wanapeana nafasi. Lakini yani mzee unaweza, yani ukitaka kumchambua tafuta siku maalum. Yani tukae tumchambue Azim Dewji tu. Nimwanzie tangu alivyoanza kuingia Simba mpaka sasa hivi hapa alipo. Lakini kwa dakika mbili haitoshi katika kumzungumzia Azim Dewji, dakika mbili hazitoshi kumzungumzia Mo, dakika mbili hazitoshi kumzungumzia Mangungu, dakika mbili hazitoshi kumzungumzia Trageni. Yani in general uongozi wa Simba, hasa mtu kama Magoli, hivi unaweza kumzungumza kwa dakika mbili? Kwanza ndo CEO wa kwanza wa Simba. Ndo mtu wa kwanza ana sacrifice kazi yake, yani anaacha kazi ya ukurugenzi, anakuja kuwa CEO wa Simba. Hebu angalia. Try Again yeye ndo mwenyekiti wa kwanza kuifanya Simba iwe na mafanikio kuanzia msimu wa 16 17. Yeye ndo mwenyekiti, acting chairman wa Simba. Umeelewa? Anakuja anamkabidhi Mkwabi baada ya kuweka nini? Mfumo wa nini? Mfumo wa uwekezaji, lakini yeye ndo mtu wa kwanza. Sasa mtu kama huyu unaweza ukazungumzia kwa madogo? Huwezi ukamzungumzia kwa dakika mbili. Umeelewa? Haya, Mangungu leo ndio mwenyekiti wa kwanza kuipeleka Simba nusu fainali. Ina maana ukitaka kumchambua Mangungu sasa, uanze kurudi Kilwa kwanza. Ukamtafute Mangungu Kilwa. Si umeelewa? Yaani uongozi wake ukautafutie Kilwa. Experience ya uongozi ameianzia kwenye ubunge, umwanzie ndani huko. Tangu yuko shule Azania. Umtoe Azania pale, umlete, umtie wapi? Umtie Uingereza huko Marekani alikosomea. Umeelewa bwana? Mpaka anakuja anaingia ndani ya CCM, anaingia ndani ya serikali, anaingia kwenye ubunge. Sasa unaweza ukamzungumzia kwa dakika mbili. Hao ndio viongozi wa Simba. Lakini kuna viongozi wengine, yani unaweza ukamzungumzia dakika mbili nyingi, mbili nyingi, unamzungumzia sifa zake zimeisha. Na wewe mfano nikikwambia mzungumzie engineer hapo. Si utamzungumzia tu katoka GSM, alikuwa sijui mkurugenzi sio wa nini wa uwekezaji, kapelekwa Yanga pale kulinda maslahi ya GSM kama mwenyekiti. Kamaliza, kaipeleka timu nusu finali, kaipeleka timu robo finali, sifa zimeisha. Lakini viongozi wa Simba utawazungumzia kwa mapana yake na ukubwa wake. Hadi wachezaji wa Simba leo ukimzungumzia Kibu, uanze umtoe Mbeya. Mbeya City. Mpaka anakuja Simba sasa hivi ana robo finali ngapi? Uanze kuchambua robo finali moja moja. Si unajaza counter book ile? Si umeelewa? Chama yeye ukitaka kumchukua yule uanze Katoro wa Lusaka huko na huyu Crescent Magoli. Yaani Magoli ukitaka kumzungumza maana yake lazima umguse Chama. Umguse Miquissone. Sijui umeelewa? Kwa hiyo uongozi wa Simba pamoja na timu yao lazima uizungumze kwa mapana. Simba leo ukitaka kuzungumza sifa za Simba unaweza ukakesha hapa wiki nzima unazungumza humu ndani, kutwa nzima. Yaani masaa 24 mara siku 6 ndio na bado huwezi ukamaliza sifa za Simba. Si umeelewa? Lakini kuna vitimu, yaani dakika mbili sasa hivi ukiniambia bwana izungumzie Yanga, nimemaliza. Mara ya kwanza kuingia klabu bingwa barani Afrika mwaka 68. Makundi mara ya kwanza 98. Katoka 98 kakae mpaka miaka 26 ndo anakuja kuingia tena makundi klabu bingwa. Haya, shirikisho kuingia makundi kaingia mara mbili, ya tatu ndo kaingia finali. Kaja tena kaingia tena makundi kaishia makundi. Umemaliza. Lakini Simba unaanza 74. Mwamba anaingia nusu finali 74. Unakuja 2093 anacheza finali. Unakuja unatoka 2003. Unaona mziki huo? 2003 anamtoa Zamalek. Uanze kuichambua hiyo Zamalek. Imetoka kucheza na Juve huko, uanze kuichambua Juve. Sasa utamaliza leo. Kwa hiyo Simba uwezi ukaizungumzia Simba kwa dakika 5. Na uwezo ukamzungumzia chochote kilichokuwa ndani ya Simba, uwezo ukakizungumzia kwa dakika 5, lazima ukizungumzie kwa mapana yake. Leo ukimkamata Babla, yuko FIFA huko Swikapu anafanya kazi, lazima unamtoa Babla kwa Mo kwenye kampuni za Mo. Unamtoa Marekani aliposoma, anakuja mpaka anafanya kazi mabenki au ya Marekani huko, anakuja unamtia wapi? Kwa Mo. Akitoka kwa Mo ndo anakuja Simba. Sasa ndo unaanza kumchambua Babla pale. Ndio mwanamama alianzisha Super Cup. Leo African Football League imetokana na idea Babla kwa kuanzisha Super Cup. Si umenielewa? Umemwona Babla huyo? Sasa utammaliza leo? Huwezi ukammaliza. Sasa Mpanzu, tumwangalie Mpanzu. Mpanzu si ana nusu msimu, ana miezi 4 ndani ya Simba. Lakini sasa hivi hapo ukitaka kumzungumza Mpanzu hapo unaweza ukamaliza hata daftari zima. Na uwezo ukamaliza sifa za nani? Za Mpanzu. Si umeelewa?
Kwa hiyo vitu vya Simba lazima utavizungumza kwa mapana yake kwa muda mrefu. Lakini kuna baadhi ya vilabu wachezaji wao ukiwazungumza utawazungumza kwa dakika mbili utamaliza. Lakini kusema nimzungumzie Azim Dewji eti kwa dakika mbili, you can't, huwezi.